Kama ulikuwa hujui na ulikuwa ufahamu ni kuhusiana na ile swala la Simba Sport Club kuwataka wachezaji wote wawili, na wao si wengine bali ni Feisal Salum Feitoto pamoja na mchezaji wa timu ya AS Vita Elia Mpanzu ambaye tayari ashatoka katika timu ya Simba Sport Club. Lakini kwa sasa hivi timu ya Simba Sport Club ipo katika mbio na harakati za kumsajili Feisal Salum Feitoto wa timu ya Azam Football Club, na ipo hivi. Mchezaji wa timu ya Simba Sport Club Aishi Manula anatarajiwa kubadilishana na mchezaji wa timu ya Azam Football Club Feisal Salum Feitoto pamoja na kitita cha shilingi milioni 350 kutoka katika timu ya Azam Football Club katika dirisha dogo la usajili la mwaka mpya mwaka 2024 mwaka 2025, ambapo tunatarajia kwamba mchezaji huyo ataondoka katika timu ya Azam Football Club kutokana na kwamba timu ya Azam Football Club imekataa kumpa jumla ya shilingi milioni 700 ambazo alihitaji katika mkataba wake mpya. Hivyo basi mchezaji huyo wa timu ya Azam Football Club anatarajiwa kuja katika timu ya Simba Sport Club kwa sababu amesema kwamba katika timu ya Yanga Sport Club kuna competition kubwa sana ya namba. Hivyo basi ameamua kwamba aje katika timu ya Simba Sport Club ambaye anaona kwamba atajua kufanya makubwa na mazuri zaidi. Kwa hiyo tarajia kwamba katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara tukamwona mchezaji wa timu ya Azam Football Club, na huyu si mwingine bali ni Feisal Salum Feitoto akiwa katika timu ya Simba Sport Club akiwa anaitumikia katika mchezo wa kitaifa. Dili hili limezidi kupamba moto baada ya kuonekana kwamba Feisal Salum Feitoto amesema kwamba anaweza akaichezea timu yote ile kwa nyakati yote ile. Lakini ikumbuke kwamba kuna wakati msemaji wa timu ya Yanga Sport Club Ali Kamwe aliwahi kusema kwamba mkataba kati ya Feisal Salum dhidi ya timu ya Yanga Sport Club kuhusiana na yeye kwenda katika timu ya Azam Football Club ni kama vile kaburi na kifo. Hivyo basi tusubirie katika kwenda kutazama zaidi na kuangalia kuhusiana na swala hili, kwa sababu msemaji wa timu ya Yanga Sport Club Ali Kamwe muda mwingine ni kama vile aminiki, kutokana na kwamba hata katika swala la Yusuf Kagoma pia hakuaminika mpaka sasa hivi inaonekana kama vile tayari pigwa tobo. Hivyo basi kama wadau wa soka tuanze kumsubiria kwa hamu kabisa Feisal Salum Maestro katika timu ya Simba Sport Club kwa msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 katika dirisha dogo pamoja na Elia Mpanzu.